Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo hii nipo mbele yenu ndugu zangu Waislamu kwa ajili ya kukumbushana jambo moja ambalo ni kubwa sana na si lingine, ni jambo ambalo linazungumzia sadaka. Ni namna gani sadaka yako unaweza ukaibatilisha na ikawa si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa tutaangalia katika Suratul Bakara aya ya 264. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ni namna gani mtu anaweza akaibatilisha sadaka yake. Bila kupoteza muda, baada ya billahi minash shaitani rajim, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi ambao wameamini msizibatilishe sadaka zenu kwa maudhi na masimbulizi. Kalladhi yunfiqu malahu, kama wale ambao wanazitoa mali zao riaa nnas, kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Wala yuminu billahi wal yawmil akhir, na hakumwamini Mwenyezi Mungu na hakuiamini siku ya mwisho. Famathaluhu kamathali safwanun alayhi turabun, basi mfano wao ni kama mfano wa jiwe ambalo juu yake pana mchanga. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa asabahu wabirun, jiwe hilo likapatwa na mvua. Fatarkahu salda, na jiwe hilo likaachwa tupu, halina chochote. La yakduruna ala shay'in, basi watu hao ambao wanatoa sadaka na wanazifatishia kwa maudhi na kwa masimbulizi, au wanatoa sadaka zao kwa kuwaonyesha watu kwamba watu hao hawatopata chochote, hawatopata chochote mimma kasabu, katika vile ambavyo wamevitanguliza miongoni mwa hizo sadaka, hawatopata chochote. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, na Mwenyezi Mungu aongozi jamaa makafiri ama aongozi waliokufuru. Sasa lengo la kukusomea aya hii ni kukushauri